Kwamba waamuzi inawezekana wanabeti. Tumehama sasa kwenye eneo la uwezo, tunaamini hawa watu wanacheza kamari. Huo mtandao umechangamka hivyo. Asubuhi mimi nikawa naambia Brain, kama tunaamini makosa ya waamuzi yanaamua matokeo, na kama tunaona kweli wanafanya makosa ambayo yanaathiri mchezo moja kwa moja, basi kuna kila sababu tukimaliza kujadili waamuzi kama wanabeti, turudi kwa magolikipa nao wanabeti. Mmeona magoli yanayofungwa magolikipa wetu? Mmeona? Sasa hapa inatakiwa tucheze kote kote. Kama waamuzi makosa yao yanaathiri michezo na tumefika level tunaona sasa hawa nao wanafanya uwekezaji hawa, inabidi turudi kwa magolikipa, aina ya magoli wanayofungwa. Na magolikipa sio watu wanaona kwa sababu tumemwona Komeni Yanga.
Yeah.
Angalia magoli yaliyofungwa Metacha. Si ndio hii mechi na Kenigoli juzi goli la kwanza. Uelewe sababu golikipa wa level ya ligi kuu. Ali Mustafa golikipa wa Azam. Ona goli anafungwa jana, angalia magoli yaliyofungwa kwenye mechi zilizopita nyuma. Magolikipa nao wamekuwa na makosa ya ovyo ya ovyo ya ovyo ambayo yamekuwa yanaathiri michezo, nao wanabeti.
Sio rahisi sana. Sio rahisi sana ku prove hiyo ya kufanya uwekezaji Yes, lakini viashiria vipo kwa baadhi ya matukio ambayo unaona kabisa angeweza kuepukika, kuanzia ya makosa ya baadhi ya wachezaji.
Kama mtandao ambavyo umechangamka.
Niliona kwenye mtandao pia ilivyochangamka, nikaona yule beki ambaye alimchezea rafu Kapombe, kuna mmoja naye akazua hoja akasema katika hali ya kawaida tu yule mtu alienda kumng'ang'ania, yani Kapombe katika mazingira ambayo yuko mbali na mpira, licha ya rani zake zinaelekea kwenye mpira, lakini ile obstruction aliyoifanya haikuwa na maana yoyote.
ya kawaida
Maanake kila tukio tukilitazama hivyo litaanza kuzua sintofahamu kwenye hiyo betting.
Sintofahamu.
Na je, kwenye hiyo uwekezaji ni nani anaamua matokeo? Kwa golikipa maybe unaweza ukasema ameweka jiji, lakini timu yake inaongoza mbili, yeye anao uwezo wa kuamua makosa yake.
Kwamba ni ruhusu.
Anaweka jiji akiwa yuko golini.
Yes. Tayari kabla, alafu anajua kabisa kwa sisi tunaweza kufunga, yani timu yangu inaweza kufunga, labda sisi tunaweza tusifungwe. Kwa hivyo vyote vile mwenendo ukiwa mgumu, yeye anaweza akajivunja ile uwekezaji utimie, ila proof yake ndogo sana. Mimi naamini katika uwezo Ibra. Mimi msimamo wangu unabaki kwenye uwezo. Tuna overlook sana timu zetu, yani kila mchezaji tuna hizi robo finali zimetuchanganya sana. Hizi robo finali za ligi ya mabingwa, finali ya Yanga shirikisho imetuchanganya, yani tunasahau standard yetu, yani tunasahau uwezo wetu.
Uwezo wetu.
Yani tunachukua Yanga na Simba zile performance zao za kimataifa tunazitem kama ndo tuko pale. Hapana. Angalia hao wengine wanaokwenda kushiriki. Azam kaenda amekula za uso na APR tu ambao ligi yao ipo chini kwa hivi sasa, hawapo kwenye performance nzuri.
APR. Wanajitafuta APR yenyewe.
Azam ambaye ameshika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, ambayo tunaamini ni ligi bora, tuna grade yote kwa ujumla, amefungwa na bingwa ambaye ligi sijui haiko ranked ya Rwanda, unaelewa, ametolewa.
Namba 6. Tuwapo chini bado.
Angalia nani wawakilishi wengine baada ya Azam ni Simba.
Hapa nyuma kuna time of course Namungo alifika makundi.
Na Mungu alifika makundi, lakini unaiona safari yake ilivyokuwa.
Biashara alishiriki akashindwa.
Biashara Coast kaenda kala za uso na timu ambazo zinatoka ligi ambazo pengine haziko top 10 kama ambavyo sisi tunaiona.
Kina KMC alishamaliza nafasi ya 4, Coast kwa FC Bravos.
Kwa hiyo tunatumia performance ya Simba na Yanga na aina ya sajili wanazofanya kushindana na baadhi ya vilabu barani Afrika kwenye kuwania signing, na mara nyingi hata hao wachezaji wanaowawania wanawapata wakiwa wanamaliza mkataba. Yaani sio anakwenda kuvunja mkataba ASEC Mimosas, hapana. Pacome atamaliza mkataba, Azizi atamaliza, ndio utamchukua. Hawawezi kwenda kushindana kuvunja mikataba. Maxi anamaliza, Inonga alikuwa anamaliza, Shemalon alikuwa anamaliza, tunawapata for free wakiwa wanamaliza.
Tunapata for free.
Bado hatujaweza kubato.
Aidha ni talent ambayo inajitafuta au wachezaji ambao wanamaliza.
Yes. Inajitafuta, yeah. Wanamaliza. Lakini tumekuwa tukioverlook, tunaamini tuko pale. Kwa hiyo haya makosa tuna ya timu za kawaida, chukua tu hiyo performance ya Azam dhidi ya APR ndio ujue kwamba standard ya Yanga na Simba iweke kwanza pembeni, chukua hawa ndio uone ligi yako ilivyo.
Yaani
Kwa hiyo baadhi ya makosa yanayofanyika, msemo wangu unabaki kuwa ni daraja la timu zilizopo ligi kuu.
Ndimo. Kwa maana ya makosa ya magolikipa.
Ukija, yes, hayo ya magolikipa na wachezaji wa ndani. Pia wapo mabeki ambao wanatoa maboko tu ya kawaida ambayo pia unaweza tu kadhani huyu sio uwekezaji huu. Ukirudi kwa waamuzi the same, ni daraja ambalo tupo. Yaani jana Meja hapa alijaribu kubisha kwamba kwa nini hawachaguliwi kuamua. Of course TFF walikuja hapa na fact kwamba walikuwa hawana utaalamu na VAR. Ndio maana kwenye mashindano makubwa hawakuwa wanajumuishwa. Hiyo training imefanyika, Probably wanaweza wakaanza kujumuishwa. Ni sawa, tunapiga hatua, lakini hatuko kule. Yani tunavyotazama ligi yetu na kujaribu kubeza haya mapungufu kama ni makubwa sana, ni kwa sababu tunaziangalia performance za Simba na Yanga na baadhi ya sajili za wachezaji ambao Simba na Yanga wanafanya, tunaamini ndio daraja la ligi yetu.
Yanga. Kumbe ni daraja la Simba na Yanga.
Hapana, tuangalie hawa wengine wako kwenye ulimwengu wao. Kwangu mimi inabaki kuwa ni uwezo halisi ambao, yani yale makosa ya jana ya golikipa wa Azam FC ni mpira tricky, ukitaka utazame vizuri ni mpira ambao ulidondokea pale pale kwenye kuudhibiti, na wamekuwa wakifungwa magolikipa wengi.
You see. Yaani ni kama itaka kuuokota, afu yani ile unaokota unaanzisha shambulizi.
Yes, kuokota. Yes, Aziz Ki aliwahi kufunga hiyo mipira, yeye ilikuwa ni adondoka na kudunda.
Alimfunga Aliamada magoli mawili na kwenye ile mechi.
Yes. Yes.
Yeah, ilikuwa mawili.
Ni mipira ambayo pia kwa mpigaji ukirudi sasa kutazama football na uwezo halisi unampa credit pia mpigaji, maana ulidondokea kwenye eneo ambalo haukupi room ya mara mbili, ukikosea hizo pangue, ile ukikosea tu upo ndani.
Kwa sababu elbow
Manake ni trick ya kiupigaji, ila inarudi kwenye uwezo pia wa goalkeeper.
utakiwa kufanya zaidi kwa sababu tulimzungumza Komeni siku chache mbele, Mustafa pia kuna alitoa maboko
Yeah.
Yeah.
kwenye ndani ya kipindi hiki hiki.
Yes.
Hatujakaa sawa mechi
Hapa katikati kuna positioning pia za Kamara, Pimpin Kamara wa Simba pia issue ya positioning hata mechi ile ya 5-2 ambayo walishinda, kuna mipira ilibidi aiangalie tu kwa sababu alikuwa off position.
Pimpin Kamara wa Simba aisheza position walishinda off position.
Yes.
Ukija mechi ile ya Dodoma na Yanga, golikipa kapiga mpira ndani.
Yeah.
Na kuna goli pia golikipa wa JKT jana.
Yeah.
Na hivyo hivyo kwenye kuondoa kaondolea ndani.
Yeah.
Kamba inaenda inakaa. Kwa hiyo ukiangalia ukianza kuchukua kwamba katika michezo mitano au michezo sita iliyopita kuna michezo minne kuna magoli yamefungwa kwa makosa ya moja kwa moja ya magolikipa ambayo unasema haya makosa yamefanyika kutokana na udhaifu au kutokuwa makini, jambo ambalo tunasema kwamba kwa level yako ulistahili kufanya bora zaidi ya hiki ambacho ndio ambacho tunakizungumza.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa sababu unajua kuna kosa kama nilivyosema elbow, kuna mpira unapigwa, golikipa anafungwa, unasema kwamba hii hata golikipa wa level gani hii inakubali.
Yes.
Lakini kuna goli linafungwa, mfano kama niligusa goli alilofungwa Metacha mechi na Ken Gold.
Yeah. Yeah.
Mimi niliwaambia kwa level ya ligi kuu na kwa level ya Metacha ule mpira alikupaswa kuwa goli kwa level yake.
Ndio maana Metacha kazurura. Yaani tunataka Metacha awe Manula, tunataka Metacha awe Pimpi, tunataka awe Diarra.
Na ndo yeah.
Lakini ndio maana amezurura. Yaani ndio maana akimaliza mkataba baadhi ya sehemu haongezewi, ni kwa sababu ya yani uwezo wa Metacha ni ule, ukiacha siasa na maneno mengine.
Aongeze.
Na ndio maana ukitazama daraja la Diarra, Manula na Pimpin Kamara ambaye amekuja hivi sasa anaonesha. Angalia gap la ubora dhidi ya magolikipa wengine. Mwangalie Al Salim, positioning yake akipewaga nafasi, waga unaona anapishana na mipira anakwenda huku. Angalia ni gap kubwa mno kutoka kwa Manula, tuseme kwa Watanzania, kwenda kwa Al Salim ambaye ndo anapata nafasi mengine. Njoo kwa kina Metacha. Gap ni kubwa mno la ubora na ndio halisia ambao tunao.
Sasa maajabu ni nini? Maajabu ni nini?
Yes.
Msheli anaitwa Jigui Msheli. Jigui Msheli aka
Angekuwepo kwenye ile performance mbovu ya Yanga ungeweza kumpima vizuri. Yanga imeshambuliwa mara ngapi baada ya hizi mechi mbili ambazo amedaka, namna ambavyo wanajiposition, hata makosa ambayo wamekuwa wakiruhusu mabeki wanakabia juu sana mabeki wa Yanga wakiruhusu makosa, kuna namna ya kujiuliza mpaka goalkeeper anafikiwa.
Ba okay, baada ya maneno.
Wakati wanavuja Diarra kwenye ubora wake alionekana shati.
Shati ya kwenye zile mechi kadhaa hapa.
Unaelewa? Yes. Kwa hiyo performance ya team sometimes inafanya izibe mapungufu ya baadhi ya wachezaji.
Ngufu. Eh bana.